Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua Susie Wiles kuwa afisa mkuu wa utumishi wa ikulu ya White House. Huo ni uteuzi wa kwanza wa Trump baada ya ushindi wake kwenye uchaguzi wa Novemba 5 dhidi ya Kamala Harris. Trump ameashiria pia nia ya kuachana na sera za utawala wa Joe Biden kwa kueleza kuwa tayari kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. John Juma na mengi zaidi.
Kupitia taarifa, rais mteule wa Marekani Donald Trump alimteua meneja wake wa kampeni Susie Wiles kuwa mkuu wa wafanyakazi wa ikulu ya White House, huo ukiwa uteuzi wake mkuu wa kwanza tangu kushinda uchaguzi wa wiki hii. Trump alimiminia sifa Susie aliyekuwa afisa wake mkuu wa timu yake ya kampeni akisema, na hapa na nukuu, "Susie ni imara, mwerevu, mbunifu, anapendwa na kuheshimiwa kote." Aliongeza kuwa Susie ataendelea kufanya kazi bila kuchoka ili kuifanya Amerika iwe bora zaidi tena. Ni heshima inayostahiki kuwa na Susie kama mkuu wa kwanza mwanamke wa utumishi wa White House katika historia ya Marekani, mwisho wa kunukuu. Siku mbili tu baada ya uchaguzi mkuu na miezi miwili na nusu tu kabla aingie Ikulu, ushindi wa kishindo wa Donald Trump dhidi ya mdemokrat Kamala Harris tayari unatikisa siasa za Marekani na ulimwengu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alimpongeza Trump akimtaja kuwa jasiri kwa jinsi alivyojishughulikia kufuatia jaribio la mauaji katika mkutano wa kisiasa mnamo mwezi Julai, na akasema yuko tayari kufanya mazungumzo naye.
Дорогие друзья,
Tabia yake wakati wa jaribio la mauaji ilinivutia. Aligeuka kuwa mtu mwenye ujasiri, mtu anajidhihirisha katika hali isiyo ya kawaida, na alionyesha kwa njia sahihi sana, kwa ujasiri kama mwanaume, kwa maoni yangu.
в естественном контакте со всеми.
Trump alikiambia kituo cha habari NBC News cha Marekani kwamba hajazungumza na Putin tangu alipoibuka mshindi, lakini anadhani watazungumza. Viongozi wengi humtizama Putin kuwa kiongozi wa kiimla. Kauli ya Trump iliashiria mabadiliko makubwa kwa ukimya ambao umekuwepo kati ya Rais Joe Biden na Vladimir Putin tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo mwaka 2022 na inatilia maanani ukosoaji wa Trump dhidi ya uungwaji mkono wa Marekani kwa Kiev. Awali, rais huyo mteule aliwahi kusema atajaribu mazungumzo ya amani kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyezungumza na Trump siku ya Jumatano alisema miito ya usitishaji mapigano ni hatari. Rais wa China Xi Jinping alijiunga na viongozi wengine wa ulimwengu kumpongeza Trump aliyekosolewa na Harris wakati wa kampeni za uchaguzi kwa kuwa na urafiki sana na watawala wa kiimla. Trump alikariri tena mipango yake ya kuwarejesha kwa wingi wahamiaji walioko Marekani bila vibali. Alikiambia kituo cha NBC kwamba hana chaguo jingine na kwamba hata gharama ya fedha iwe juu kiasi gani atahakikisha hilo limetekelezwa. Huku Trump akianza kuweka mipango yake ya kupokea madaraka, Rais Biden ameahidi makabidhiano ya amani ya madaraka. Biden mwenye umri wa miaka 81 aliwasihi wa Marekani katika hotuba yake ya televisheni kupunguza joto la kisiasa, hali ambayo ni kinyume kabisa na uchaguzi wa mwaka 2020 wakati Donald Trump alipokataa kukubali kushindwa.
Na tukiachana na siasa za Marekani, tuangazie sasa Umoja wa Ulaya. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wako Budapest wanakokutana kwenye mkutano wa kilele usio rasmi kutafuta njia za kuimarisha mikakati yao ya ushindani mbele ya Marekani na China. Kurejea tena madarakani kwa Donald Trump nchini Marekani kumeibua changamoto mpya inayohitaji kuangalia kwa dharura barani Ulaya. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye nchi yake ndio mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya, ametabiri kwamba yatashuhudiwa mabadiliko makubwa ulimwenguni, tena ya haraka kuliko inavyofikiriwa, baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi wa rais nchini Marekani, na hivyo amesisitiza kwamba Ulaya inabidi iutazame ukweli huu na kuchukua hatua.
Egyetértés volt abban, hogy vállaljon nagyobb felelősséget a jövőben a saját békéjért és biztonságáért.
Kuna makubaliano kwamba Ulaya inapaswa kuchukua dhima kubwa katika suala linalohusu amani yake na mustakabali wa usalama wake yenyewe, na hata kujihusisha yenyewe moja kwa moja, na hatupaswi kuwategemea Wamarekani kutulinda sisi.
Még egyenesebben fogalmazva, nem várhatjuk az amerikaiaktól, hogy csak ők védjenek meg bennünket.
Orban aliyazungumza hayo jana Alhamisi akiwa na waziri mkuu wa Albania baada ya mkutano wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya ambako takriban viongozi 50 wa Ulaya walikutana. Hii leo Ijumaa, kabla ya mkutano wa kilele usiokuwa rasmi wa viongozi wa Umoja wa Ulaya, Orban alikiambia kituo cha redio cha serikali nchini Hungary kwamba Marekani chini ya Donald Trump itaachana na vita vya Ukraine na hapana shaka Ulaya haiwezi kufadhili peke yake vita hivyo. Kansela Olaf Scholz, baada ya kuzungumza na viongozi wengine katika Umoja wa Ulaya kwenye mkutano huo, amesema viongozi wa Ulaya wataendelea kufanya kazi vizuri na rais wa Marekani, huku pia akiongeza kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kubakia thabiti kuhusiana na vita vinavyoshuhudiwa Ulaya na Mashariki ya Kati. Washirika wa Umoja wa Ulaya katika jumuiya ya NATO wanatarajia kumshawishi Trump kwamba ikiwa atasaidia kusimamia hatua yoyote ya kufikiwa amani, basi itapaswa kufanyika kwa kuzingatia msimamo wa kuonesha nguvu za pande zote mbili, Ukraine na Marekani. Mkutano huo wa Budapest leo Ijumaa unataka pia kutafuta njia ya kuimarisha ushindani wa jumuiya hiyo mbele ya macho ya Marekani na China. Umoja wa Ulaya kwa muda mrefu umekuwa ukihangaika na suala la ukuaji uchumi tangu liliposhuhudiwa janga la Uviko 19 na athari za kupanda kwa gharama ya nishati kulikotokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kurudi tena madarakani Donald Trump kumeibua upya dharura ya kukabiliana na changamoto hiyo. Tayari Trump ameshasema kwamba atapandisha ushuru wa hadi asilimia 10 na 20 kwa bidhaa kutoka nje. Trump anasema kwamba Marekani imekuwa ikiangaliwa sio kwa jicho la usawa na Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine wa kibiashara. Kadhalika, mkutano huo unaofanyika kwenye uwanja wa michezo wa Puskas mjini Budapest utajadili uchaguzi wa hivi karibuni huko Georgia na uamuzi wa Israel wa kulipiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, ambalo ni chombo pekee kinachowasaidia watu wa Gaza.
Turudi tena katika uchambuzi. Baada ya machafuko kuibuka kati ya waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina na mashabiki wa klabu ya Maccabi Tel Aviv mjini Amsterdam, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameamuru ndege mbili zipelekwe Uholanzi ili kuwaondoa mashabiki hao raia wa Israel nchini humo. Angela Mdungu anaripoti kamili.
Amri ya kupeleka ndege Amsterdam imetolewa baada ya machafuko hayo yaliyotokea muda mfupi baada ya mchezo wa ligi ya Ulaya kati ya Ajax Amsterdam iliyoibuka mshindi kwa magoli 5-0 dhidi ya Maccabi Tel Aviv kwenye uwanja wa mpira wa Johan Cruyff. Baada ya amri hiyo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, jeshi la Israel limetangaza kupeleka ndege mbili kuwaondoa mashabiki wa Israel kwa kushirikiana na serikali ya Uholanzi. Mashuhuda katika tukio hilo walichukua picha za video zikilionyesha kundi la wanaume mbele ya stendi kuu ya Amsterdam wakiwakimbiza watu wengine, huku sauti za ving'ora vya magari ya polisi zikisikika. Polisi mjini humo imesema imeshawakamata watuhumiwa 62 kuhusiana na tukio hilo. Watu watano wamejeruhiwa kutokana na mapambano hayo. Kulingana na taarifa ya polisi, awali mashabiki waliondoka uwanjani bila ya lolote kutokea, lakini machafuko yaliibuka usiku katikati ya mji. Vyombo vya habari vya Israel na wanasiasa nchini humo wameyataja machafuko hayo kuwa mabaya zaidi kushuhudiwa Uholanzi tangu vita vya Gaza vilipoanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Taarifa ya ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema picha zilizojaa ukatili kuhusu tukio hilo la Amsterdam dhidi ya raia wake halitapuuzwa. Rais wa Israel Isaac Herzog amesema mashambulizi hayo yanaibua kumbukumbu ya mashambulizi yaliyofanywa na kundi la Hamas mwaka jana pamoja na mashambulizi ya chuki dhidi ya Wayahudi wa Ulaya katika karne zilizopita. Naye waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett amelizungumzia tukio hilo na kusema kuwa
At this very moment in Amsterdam,
Wakati huu huko Amsterdam, Wayahudi wanashambuliwa katika maeneo kadhaa kwa nguvu ya kikatili. Ni mauaji ya kikabila yanayoendelea. Ninatoa wito kwa mamlaka za Uholanzi na za Amsterdam zichukue hatua haraka ili kuzuia vifo na majeruhi zaidi.
and to prevent the loss of lives.
kwa upande wake waziri mkuu wa Uholanzi amesema tukio hilo linapaswa kulaaniwa vikali na kwamba kila liwezekanalo linapaswa kufanyika ili kuwakamata na kuwashtaki wahusika. Naye waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar amezungumza na mwenzake wa Uholanzi Caspar Veldkamp akiomba serikali ya Uholanzi wasaidie raia wake kuwasili salama katika uwanja wa ndege wakati ndege za Israel zitakapofika kuwachukua.
Asante sana Angela Mdungu kwa ripoti hiyo. Bila shaka msikilizaji, soka ni mchezo wa furaha, wala sio kuweza kushambuliana. Ushabiki hauingiliani na siasa.